I say bangi anavuta, sigara anavuta, pombe anakunywa, lakini pia mademu hajawacha nyuma, pia ana demu wake mmoja. So anasa kuu mbili za dunia ambazo ni pombe na wanawake haziko nyuma yake. Anasa kuu mbili za dunia ni pombe na wanawake, usije ukasahau, ni pombe na wanawake. So hajaziacha nyuma. Tumuite tu Kibesi kwa sasa, jina lake si jina lake halisi, lakini tumuite Kibesi. And that is not the story. The story ni namna Kibesi maisha yake tangu ametoka kijijini huko amekuja town, anapambana na maisha, anapambania kipaji chake, alivyokutana na watu, maisha yake jumla kwenye kipaji chake, struggle nzima alizozipitia kwenye maisha, maisha alionayo sasa na pengine mwisho wake. That the story, that the subject matter. Kwa hiyo Kibesi naweza nikasema ndo msanii pekee ambaye hajawahi kuogopa kuonyesha hizi anasa za dunia au akizifanya waziwazi hizi anasa za dunia hadharani. Bangi anavuta hadharani, hajawahi kuona kitu cha ajabu. Sigara anavuta hadharani, hajawahi kuona kitu cha ajabu. Na kwenye mitandao ya kijamii ataweka, ataonyesha, wala hajawahi kuona ni kitu cha ajabu. Lakini pia kumuonyesha mwanamke wake. Anasa sio tu kwa sababu una wanawake wengi, lakini kama unaweza kuwa na mwanamke, kama unaweza kunywa pombe vile inavyotakiwa kuenjoy, kupati, upo ndani ya anasa za dunia. Kwa ni kiwango tu cha kile ambacho ni kiwango vile ambavyo una consume hizi anasa za dunia. So tuanzie hapo. Of course Kibesi anatokea mkoa wa Kusini. Huu mkoa uko located kusini mwa Tanzania. Ndiko Kibesi anakotokea. Anatokea kwenye kabila ambalo si kabila ambalo ni kubwa sana, wala sio kabila maarufu kiasi hicho, kwa sababu tuna makabila maarufu sana Tanzania. Ukizungumzia Wasukuma, Wanyakyusa, Wachaga, Wahaya, kidogo ni makabila ambayo ni makubwa sana. Yeye anatoka kwenye kabila ambalo kidogo lina umaarufu kidogo, lakini si kubwa sana, lakini pia halina umaarufu sana.